Yes, ni kukaribisha kwenye Live on Live na hiki ni kipindi pekee cha burudani kutokea hapa Habari Maalum TV ambacho kinakujia kila siku za wiki moja kwa moja kutoka hapa Kurasini zilipo studio za Habari Maalum TV. Jina langu ni E to the E Imapo, na leo tutakuwa naye kwenye interview moja kwa moja mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni Josephine Mwasulama ama Reverend Josephine Mwasulama, na huu ni moja ya mwimbaji wa nyimbo za Injili toka miaka ya nyuma kidogo, kuanzia miaka ya 2005 amekuwa katika tasnia ya muziki wa Injili akihudumu vyema akimtumikia Mungu kwa kupitia huduma ya Injili ama huduma ya uimbaji wa Injili kulingana na kile ambacho Mungu ameweza kukiweka ndani yake, lakini pia amekuwepo na karama nyingine ambayo hivi sasa anatumika pia kama mtumishi wa Mungu katika nyanja ya kuhubiri na anasaidia watu mbalimbali katika kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Sasa leo hii tupo naye moja kwa moja kwenye interview ya Live on Live kwenye kile ambacho tunatamani kukufikia mtazamaji wetu, ni kusihi tu kwamba usiache pia kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kule Instagram, lakini pia kule Facebook, bila kusahau pia kule YouTube, andika tu Habari Maalum TV utatupata vyema kabisa. Okay, tumekwisha kurejea na hapa tuko naye moja ya watumishi wa Mungu kama nilivyokujuza awali kwamba tutakuwa naye kwenye mahojiano moja kwa moja kwa siku ya leo kupitia Live on Live ya Habari Maalum TV, na tuko naye hapa studio mtumishi wa Mungu Reverend Mwasulama. Mama, karibu.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Natumaini mara yako ya kwanza kufika katika studio zetu ya Habari Maalum TV kwa mara ya kwanza.
Ya, kabisa, kabisa. Kabisa kabisa.
Utuambie kwako kufika umejisikiaje?
Kwanza nimejisikia vizuri kwa sababu kuna mapokezi mazuri.
Okay.
Yaani nilipofika sijasikia kama mgeni. Nimejikuta nimekuwa mwenyeji kwa sababu nimekuta vijana wazuri wanaompenda Mungu, Reception nzuri.
Amina.
Kwa hiyo nimefurahia kuwepo hapa.
Okay.
Yes.
Umekuwa excited?
Sana.
Kitu gani ambacho pengine ukitoka hapo ukienda nje unaweza ukafeel proud kutokana na kile ambacho umekiobserve hapa?
Yaani unajua mimi nasemaga kwenye maisha hakuna kitu kizuri kama mapokezi. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kaja kwako hata kama ulikuwa huna chakula, lakini the way ulivyompokea atatamani kurudi.
Amina.
Yeah, kwa hiyo nitatamani kurudi hapa kwa sababu pana ukarimu, lakini kila kitu ni kizuri.
Okay.
Yeah.
Okay, jambo la kumshukuru Mungu. Kwa mimi natambua na kufahamu kwamba wewe ni nani, lakini pia na kile ambacho unakifanya. Tukimtamka ama tukimtaja Reverend Josephine Mwasulama, kuna mengi ambayo anaweza akawa nayo lakini hatuyafahamu. Natamani kupatie uwanda mpana ujitambulishe kwanza ili mtazamaji naye aweze kufahamu Reverend Mwasulama ni nani.
Okay. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, ninayemilikiwa na kijana sisahau hapo. Ninayemilikiwa na kijana mdogo wa miaka 19 ambaye anaitwa Lucas Mwalongo. Huyo ndo mpenzi wangu mimi. Lakini mimi niko nachunga chini ya kanisa la RGC, Redeemed Gospel Church Tanzania.
Ndio.
Niko picha ya ndege Kibaha. Mimi nina vitu vingi. Nina vitu vingi. Unajua Mungu anasema aliyewekezwa vingi atadaiwa vingi.
Kabisa.
Kwa mimi kabla ya kuwa mchungaji nilianza kuwa mwimbaji. Wale wazee wenzangu wale wananikumbuka, nilikuwa naimba mmoja nilikuwa nasema mateso ya mwenye haki, kwa nini wateseka na Yesu yupo. Ikaja kidogo kidogo tuende, ambayo watu wanaipiga sana kile hawajui nani ameimba. Kwa hivyo hapo kwa sababu ya huduma nilitulia kidogo. Kwa hiyo mwaka huu nikamwa Mungu akasema nilikupa vyote, fanya vyote.
Usipite hivi hivi.
Usipite hivi hivi. Kwa hiyo mimi ni mwalimu pia wa mahusiano ambayo vijana wengi wananijua kwa hiyo. Kwa hivyo namtumikia Mungu katika hivyo vitu, ni mwimbaji, mwalimu wa mahusiano, ni mchungaji nachunga kanisa, hivyo.
Okay. Umetuambia kuhusiana na uimbaji, lakini pia utajia juu ya namna ambavyo unatumika kama mchungaji, lakini pia umetaja kitu cha tatu kuhusiana na unahusika kwenye kuyatengeneza ama kuyatrain mazingira ya mahusiano, haijalishi mahusiano ya aina gani. Natamani tufahamu kuhusiana na uimbaji ambao ndio ajenda kuu iliyotuweka hapa. Nini chanzo cha uimbaji wako pengine ulikoanzia, lakini pia ule kile kitu ambacho kilikuvuvia mpaka ukajikuta ukaanza kuimba? Tuambie nini ajenda?
Yeah, cha kwanza naweza nikasema kwamba unajua unaweza ukawa unatamani lakini usiwe na hicho kitu. Cha kwanza kwamba Mungu aliweka kitu ndani yangu. Mimi napenda kuimba.
Okay.
Napenda kuimba, napenda kumwabudu Bwana. Yaani kama kuna mahali huwa sinaga mzaa nao na hata kanisani wanajuaga ni sehemu ya kumwabudu Bwana.
Uimbaji.
Kwa mimi nilikuwa tu ni kitu ambacho kiko ndani. Nikajikuta nimependa kuimba, lakini chanzo haswa nilikuwa naimbisha praise.
Nikiwa nimeokoka mwaka wa 98.
98.
98.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naimbisha praise, nimeimbisha praise. Baada ya kuimbisha praise sasa kuna siku moja nikaamua kujiunga na kwaya. Lakini kwenye kwaya watu walikuwa wanajua huyu ana sauti kubwa hawezi kuimba. Si unaona sauti yangu yenyewe ina mikwaruzo.
Wanakutafuta hawakupati.
Wakinitafuta wanipati. Sasa kuna siku moja mimi sasa nilipogundua kwamba hapa sina nafasi kwenye kuimba, mimi pia napenda Kucheza.
kucheza.
Mimi napenda kucheza. Niko very flexible.
Uko vizuri.
Niko vizuri kwenye kucheza. Kwa mimi nikawa nacheza sasa kwenye kwaya. Kwa hiyo tukienda mahali watu walikuwa wananipenda kwa sababu ya kucheza. Lakini sasa siku moja walitunga wimbo mmoja. Nikiwa mimi niliokokea TAG.
Ndio.
Wakatunga ule wimbo nilikuwa nakia chini, wote wakashindwa kusoro. Umeona Mungu alivyo na njia eh? Kwa Mungu akanipa njia.
Okay. Ikakuleta sasa kutoka kwenye uchezaji ukaja kusoma.
Kucheza Ikaja kusoma. Kwa sababu jamani wakajaribisha wakashindwa, wakanipa mimi.
Hebu jaribu.
Hebu jaribu.
Ndio.
Wakaona jamani nimeweza. Sasa tukawa tuna mkesha hapa kwa Pastor Swai.
Yeah, Kinondoni.
Yeah, Kinondoni.
Okay.
Tukakutana kwaya zote pale. Sasa sikuwa nilikuwa naumwa, lakini kwa sababu waliupenda ule wimbo na kulikuwa na umuhimu, walibidi wanibebe hivyo.
Kwamba twende.
Twende.
Ndio.
Kwa sasa nilipoimba ule wimbo, baada ya kutoka ndio watu wakaanza kunivuta, wewe mbona unaweza ukaimba binafsi? Wewe mbona unaweza ukaimba? Wewe
ndio unaanza kuona sasa.
Ndio kipaji changu ndio kilionekana pale. Wakaanza kusema mbona unaweza?
Wow.
Nikasema kumbe naweza. Ili sauti baya hili naweza nikaimba. Wakasema unaweza. Kwa hiyo nikaanza kutunga, nikamwomba Mungu sasa nipe kutunga. Kwa sababu mimi nyimbo natunga mwenyewe.
Okay.
Kwa hivyo nikaanza kutunga. Mungu akanipa kipawa cha kutunga. Nikatunga wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa unasema kwa nini wateseka na Yesu yupo. Kwa nini wateseka na Yesu yupo. Kwa hivyo nikatunga huo wimbo, nikarekodi albamu.
Tuweke sawa kwanza hapo. Huo wimbo tunautamka kwa urahisi, lakini pengine kwa mtazamaji anaweza akawa na ufahamu pasipo kujua nani aliyeimba.
Yes.
Tuweke sawa juu ya kwa nini wateseka.
Aha.
Ilitoka mwaka gani?
Ilikuwa 2006.
Okay.
2006. Na kipindi hicho nilikuwa na promoter ambaye alikuwa ni Muta.
Okay. Muta.
Muta.
Ndio.
Mtahaba. Alipenda sana sauti yangu akasema, sauti yako wewe kama wa South Africa.
Okay.
Kwa hiyo akatamani kuniinua sana na ikawa imeenda mbali sana. Kwa nini wateseka na Yesu yupo.
Ndio.
Lakini baadaye nikaja kutunga tena wimbo ambao pia ulikamata, ambao ulikuwa unasema mateso ya mwenye haki, nilikuwa naimba na mtoto wangu.
Ndio.
Na niliimba kitu ambacho unajua mimi mara nyingi naimba vitu vyangu ambavyo navipitia. Kwa mateso ya mwenye haki niliimba maisha yangu.
Umeyaishi.
Nimeaishi na hata ile video watu walikuwa wakiiona. Kwanza nilikuwa nikienda tu kanisani kuimba watu hakuna atakayekaa bila kulia. Kwa hiyo ninapenda kuimba maisha ambayo nayapitia pia. Vitu ambavyo ninaimbaga reality. Yeah.
Sawa. Na umetueleza mengi, lakini pia kuna kwaya imetajwa hapo, lakini pia mateso ya mwenye haki, kwa nini nateseka. Yote kwa yote, kazi ya kwanza kabisa kuitoa binafsi ilikuwa ni ipi?
Ilikuwa ni kwa nini wateseka na Yesu yupo.
Mwaka gani?
2006.
Ilitoka kama album au ilitoka kama single?
Ilitoka kama album.
Okay.
Kulikuwa na nyimbo nyingi humo ndani.
Ilikuwa nyimbo ngapi?
Lakini ilikuwa kama nyimbo 8 hivi.
Nyimbo 8.
Yeah.
2006.
Na sita.
Hebu tuambie nani ambaye alihusika kuanzia kwenye uandaaji na kuipeleka kazi sokoni?
Yeah. Ambaye alikuwa ameisimamia ilikuwa ni studio ya huyo anayeitwa Muta.
Muta. Okay.
Mtahaba. Yes. Ilikuwa pale Kinondoni Manyanya pale. Yeah, alikuwa nakumbuka producer, unajua ni muda mrefu my dear. Nimesahau kidogo, lakini ilikuwa ni pale studio ya Muta pale Manyanya, na aliisimamia Muta ile nyimbo. Na ndio maana ile nyimbo hata ukiipiga saa hizi yani ina muziki mzuri sana. Yeah.
Okay. Kuna mengi ambayo huwa yanatokea kwenye tasnia ya uimbaji, lakini pia mazuri tunayaona sisi, ila magumu na mabaya ambayo mtu anayafesi kama changamoto anayafahamu yeye na maisha yake. Kwako safari ya muziki toka umeanza mpaka ukajikuta sasa umefikia kwenye tasnia, watu wanaiona ama industry yenyewe umeivaa na imevalika, changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto kwa kipindi kile ambazo naweza nikasema zilikuwa changamoto kubwa, zilikuwa ni changamoto hasa kwa mapromota. Kwa upande wangu mimi, unajua Mungu anapomwita mtu, kila mtu amemwita kwa namna yake. Umeelewa eh? Wengine tuliitwa tukawa serious.
Ndio.
Mwingine anaweza akaitwa lakini akawa maji moto, maji baridi.
Yeah, maji Anachanganya changanya.
Lakini mimi ni yule wa maji moto moto.
Jumla.
Jumla niliamua kwamba kuanzia leo sitaki hiki, sipendi hiki, nitakuwa hivi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwenye mahusiano. Yaani mtu anataka akufanyie nyimbo, akutangazie nyimbo, Au akurekodie nyimbo lakini anataka mahusiano.
Ndio.
Sasa mimi kwangu ilikuwa ni ngumu. Na hicho kilisababisha sana nyimbo zangu kutokwenda mbali sana.
Ndio.
Kwa sababu mtu anakuwa na nia ya kukusaidia lakini yuko na nia nyingine behind the scene. Sasa mimi niliamua kuokoka. Kwa hiyo ikawa ngumu sana. Nadhani hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ambayo mimi nilikuwa naiona, ambayo kwa kweli ilinifesi mpaka ilifika hatua ilinirudisha nyuma nyimbo zangu akasema kuanzia sasa kwa sababu hutaki hivi, sitaki hivi. Hivyo.
Na hichi ambacho nakiongea inaweza ikawa ni darasa kwa mtu ambaye anatutazama wakati hapa ama anafuatilia matangazo haya, lakini hebu tuambie kuhusiana na ipi siri ya kuweza kushinda majaribu ya namna hii, maana imekuwa changamoto ambayo inakumba wengi, lakini pia inapokuja swala kuweza kuwa na msimamo, kusimamia msimamo, kuishi msimamo, inakuwa ni kikwazo hasa kwa upande wa uimbaji wa jinsia ya kike, sio ambao tunao, sio ambao walipita.
Yeah. Unajua mimi siwezi kusema siri ya kushinda. Siri ya kushinda ni kumuingiza Yesu mzima mzima kwenye maisha yako.
Kumuingiza Yesu
mzima mzima kwenye maisha yako. Hiyo ndio siri.
Okay.
Yaani ukikubali kwamba Yesu anaingia ndani ya maisha yangu, siwezi kufanya nje hapo. Kwa sababu nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa wakati Yesu yuko ndani yangu? Yaani unajua kila kitu ulichokimaanisha kinawezekana. Usipokimaanisha hakiwezekani. Hiyo ndio siri.
Okay.
Siri ni kumpa Yesu maisha kabisa kabisa. Bila kuangalia nyuma, bila kugeuka.
Sawa.
Mimi ndio ilichonisaidia sana.
Natamani utuambie juu ya wakati unafanya mziki, malengo yako mara ya kwanza yalikuwa ni yapi, lakini pia ulitujuza kwamba kuna kipindi ilifika ni kama ukabidhi sasa ushindwe ama iwe changamoto kuyashika mawili. Ukaskip moja ukashika la pili. Kusimama kwako yapi yalipelekea, lakini kipindi umesimama mpaka ukaamua sasa kurejea kwenye mziki, tutarajie nini ama utofauti wa kile ambacho ukifanya before na this time, tunawezaje kuvichakata hivyo?
Yaani mimi niliposimama kuimba haikumaanisha kwamba kwa sababu ya zile changamoto. Mimi niliendelea kuimba muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Hasa nimekuja kusimama, hata nilipokuwa nasema nimesimama sikuweza tu kurusha nyimbo, lakini sikuwahi kusimama kurekodi.
Uimbaji kwenye production ilikuwa inaendelea.
Yaani nilikuwa naendelea na nyimbo nyingi sana ambazo nimezirekodi ambazo sijazifanyia video, ninazo. Sikusimama. Hata huu wimbo ambao nautoa saizi sijarekodi sasa.
Ni wa muda.
Ni muda.
Okay.
Ni muda nimerekodi kama sio miaka 3 iliyopita, lakini nilikuwa nazo tu mwenyewe. Kwa lakini mwaka huu sasa ndo nikaona kwamba acha nirudi tena kwenye muziki, kwa sababu pia ni namna ya kumtumikia Mungu.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu kwa njia nyingi. Mahubiri, na hakuna mahubiri yanaenda spidi kama kuimba.
Kabisa.
Kwa sababu mimi wimbo wangu nimeurusha una siku 12. Lakini nikiangalia kwenye TikTok watu wameimba Kenya, si watu, nikaona watu wengine wameimba Ulaya, wameimba, yani kwa sababu wanajirusha, nikakumbuka kwamba kumbe kuimba kunaweza kumhubiria mtu mbali.
Kabisa.
Kwa ni mkutofautiana tu kwa namna ya kutumika. Huyu anatumika kwa njia ya kuhubiri madhabahuni, huyu anatumika kwa njia ya kuimba, wote hao ni wahubiri.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo watarajie kuona vitu vya tofauti. Kwanza sasa hivi na mtu akisikia nyimbo yangu ya sasa hivi na nyimbo zangu za nyuma zaidi zina utofauti.
Ndio.
Sasa hivi naimba vizuri zaidi.
Okay.
Naimba vizuri, na nyuma sauti yangu ilikuwa inasumbua sana kwenye kutoka. Lakini sasa hivi sauti yangu inatoka vizuri sana.
Ndio.
Nikiongea lakini nikiimba kuna kitu kinatokea.
Okay.
Lakini pia watarajia kwamba kipindi kile nilikuwa naimba Josephine ambaye hakuwa mtumishi. Lakini sasa hivi naimba Kama mtumishi wa Mungu.
kama mtumishi.
Kwa kuna utofauti. Yes.
Umetuambia vizuri sana juu ya kile ambacho unakifanya, lakini kulingana na kusimama kwa huduma ya uimbaji ama hatukuona sisi ambao tunakufuatilia. Lakini nataka utuambie juu ya muziki wako toka umeuanza mpaka sasa hivi, mafanikio yako unayaonaje, lakini pia kipi ambacho unajivunia kutoka kwenye kile ambacho unakihudumia, ili tuanzie hapo tuhamie upande wa pili, hasa kulingana na mazingira ya uimbaji wa kale na uimbaji wa kisasa. Utuambie mafanikio kwako ni kipi ambacho uko nacho proud katika usanii ama uimbaji wako?
Yeah, mimi kitu ambacho nakiona kwamba kinakuwa proud kwangu, kufanikiwa watu sio fedha.
Okay.
Kufanikiwa kuna ni nani kubwa, ni pana. Kufanikiwa. Naweza nikasema nilifanikiwa kifedha, mimi sikufanikiwa kifedha.
Ndio.
Lakini nilifanikiwa kiroho.
Okay, ulisimama.
Nilisimama, nilionyesha picha kwamba mimi ndo huyo ambaye nimeamua kumtumikia Mungu. Lakini pia ilinisababisha kwamba kumbe nilipokuwa nahubiria watu kwa njia ya kuimba, kumbe Mungu ameweka na uchungaji ndani yangu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nacho mwanzoni cha kuimba ndio kikanipelekea kuwa mchungaji. Si mafanikio makubwa hayo?
Yeah, kabisa.
Yes.
Okay.
Ni mafanikio makubwa sana.
Sawa. Kwa Nini Wateseka na nyingine kadha ambazo zimeweza kutangulia hapo awali mpaka sasa hivi tunavyoongea 2024 mwezi wa 11 huu. Ni albamu ngapi ambazo umezikamilisha kutoka kwenye uimbaji wako?
Nina albamu tatu.
Albamu tatu.
Eh, na albamu tatu. Ya kwanza ndio ilikuwa Kwa Nini Wateseka. Ya pili no, ya Kwa Nini Wateseka. Ya pili Mateso ya Mwenye Haki. Ya tatu Kidogo Kidogo.
Ya tatu.
Sasa, ya sasa ambayo naanza sasa ndio itakuwa ya nne ambayo inasema Waambie Nipo Sijafa.
Sawa. Behind kwenye kile ambacho nakifanya, kuna management ambayo kuna support kubwa ambayo imejijenga, imejificha, lakini kwako ndio haya mataa na manuru tunayoyaona hadharani. Lakini na support kwenye mazingira ya huduma.
Mimi support wangu ni mume wangu.
No.
Iwe kwenye utumishi wa kawaida wa uchungaji, yani kila ninachokifanya mtu ambaye yuko nyuma yangu, yuko behind the scene, na popote alipo ninampa big up. Na natamani kwamba hata wanaume wengine waweze kusapoti wake zao kwa vile walivyo navyo. Mimi mume wangu anasapoti kila nilicho nacho. Utumishi wangu kuwa mchungaji, yuko bega kwa bega na mimi, ananisukuma, ananisapoti, ananiambia unaweza, unafanya. Yani nikimwambia leo, yani anasapoti kila kitu ambacho anakiona Mungu ameweka ndani yangu. Huyo ndio support wangu.
Pengine kuna siku tutakuona ukiwa unaimba naye.
Yeah, baby wangu, eh.
Collaboration,
Kabisa kabisa. Kabisa. Yeye hawezi kuimba lakini labda acheze.
Eh, inatokea.
Lakini kwenye nyimbo zangu za nyuma yuko ameonekana anacheza.
Ah, okay.
Eh, yeah, kwenye hizo albamu yupo.
Kwa Nini Nateseka na Okay.
Eh.
Na nataka tuambie juu ya kumekuwa na mambo mengi sana kulingana na ukuaji wa utandawazi. Utandawazi na matokeo chanya, lakini pia ndani yake na matokeo hasi. Hasi kivipi? Ni kwa sababu this time kuna mambo ambayo yanahusishwa na kimungu, lakini ukiyatazama kwa jicho Ya si ya kimungu.
Sio ya kimungu.
Kwako una noti kitu gani ambacho unakiona kina utofauti ama ni magugu katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, hasa kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho?
Labda hapo ungeweka wazi. Kwa mfano.
Kwa mfano, yaani kuna mengi, kwa sababu sasa hivi hata ikija swala la watu kuandaa event au mtu kuandaa event, akija akiweka utaratibu kwamba jamani, tutaingia kwenye utaratibu wa kuchangia sadaka kwenye hii huduma kiwango fulani, kiwango fulani, kiwango fulani, mpaka leo jula unasikia ni 30,000 au 20,000 sometimes, unaona. Lakini mapokeo yamekuwa ni tofauti kwa watu kwamba no, before haikuwa inafanyika hivi, lakini sasa hivi inafanyika sababu
Watu walikuwa wanaingia tu bure, nini.
Why this time inakuwa hivyo mpaka wanafikia hatua wanataka kuwatumia wale waimbaji kama image kwenye front page za baadhi ya maeneo, lakini imeleta ukakasi ama nini, ni mgogoro ama sijui niwekaje, lakini Ila unafikiri pengine kipi ambacho kinachagiza hapo?
Yeah, nimekuelewa. Unajua kitu ambacho watu hawaelewi ni hiki. Hao waimbaji wanapoweka maconcert, labda wanasema watu waingilie. Kumbuka pale ni gharama.
Ndio.
Unajua walokole kuna vitu ambavyo hatuko vizuri sana. Unajua mlokole kile kitu anatamani apewe bure, apewe bure, lakini mimi ninapoenda studio natoa hela.
Unagharamika.
Siwezi kwenda pale studio nikasema Bwana Yesu asifiwe, nikapiga maombi pale wakasema ah, sasa rekodi. Haipo hiyo.
Ndio.
Umeelewa? Kufanya video ni gharama. Kila kitu ni gharama. Sasa huyu mtu amekodi ukumbi, kumbi zile ni gharama, atalipa na nini? Akisema watu waingie bure. Kwa hiyo mimi sijaona kama kwamba hicho ni kitu ambacho ni kibaya, sio kibaya.
Okay.
Yeah, ni uelewa tu kwamba lazima tuelewe sasa watumishi wa Mungu, na ndio maana hata mtu akienda labda kuimba, hivyo vimekuwa ni shida kwa sisi wachungaji. Kwamba mwimbaji amekuja anataka hela. Mimi nisichokipenda kiukweli, hata nilipokuwa mwimbaji na hata sasa.
Ndio.
Na hata Sasa.
sasa.
Kitu ambacho sikipendi ni kuniambia mimi ni mchungaji, nimekutafuta kuja kuimba, unaniambia bila milioni 2 mimi siji.
Ndio.
Sio kazi ya Mungu.
Okay.
Kazi ya Mungu, nenda kafanye kazi.
Tumika.
Ninaamini mchungaji ambaye naye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu na mwenyewe lazima ajue kwamba huyu mwimbaji amekuja, amekujaje?
Ndio.
Anarudije, ameacha watoto? Naye lazima ajue kwamba huyu mwimbaji anayekuja nitafanya moja, mbili, tatu. Kwa sababu ziko budget. Kwa mfano kwenye mikutano, si ziko budget?
Yeah, kabisa.
Iko bajeti ya mhubiri, kwa nini isiwepo bajeti ya mwimbaji?
Sasa.
Si ndio, eh? Kwa sababu ni mhubiri pamoja na mwimbaji, na mhubiri. Kwa hiyo nisichokipenda tu mimi mtu kuniambia kwamba nitakuja lakini naomba nipe milioni 2 au nipe, mimi siipendi.
Nafikiri
Sipendi. Hata mimi kwenye maisha yangu yote ya uimbaji sijawahi kufanya hivyo. Ni mtu akiniita nitaenda, labda kama ni nauli sasa, labda ni mahali parefu nimeshindwa nauli, na basi mtumishi nitumie nauli. Kama nitaona kwamba siwezi kufika.
Sawa.
Lakini kama nafika nitaweza nikaenda. Lakini shida nyingine pia waimbaji wanasema kwamba walikuwa hawafanyi hivyo zamani. Lakini utakuta ameenda mwimbaji labda ametoka hapa mpaka Mwanza. Umemuita. Alafu anarudi humpi chochote. Hii kweli ni utu, ni ubinadamu?
Okay, sawa.
Kwa hiyo inawezekana pia sisi wachungaji ndio tulisababisha watu waweze kutaja.
Kocha, Nataka tuweke sawa.
Maana lazima tuangalie kote kuwili. Yeah.
Unafikiri sasa yupi ambaye anachagiza kwenye hili? Ni mchungaji?
Mchungaji.
Ni mchungaji.
Ni mchungaji kwa sababu mimi mwenyewe nimewahi kuambiwa niende Mwanza. Nilienda Mwanza Kihuduma.
Kihuduma. Ndio.
Lakini nilirudi na nauli yangu na nilikuwa sina nauli. Kwa hiyo ilibidi niingie nitumie rafiki zangu niwapigie simu wanitumie.
Alternative.
Kwa waliosababisha pia ni wachungaji.
Okay. Sawa. Tunajadili hili lakini ambacho tunakitazama ni juu ya uimbaji ambao unaofanya, lakini pia na tasnia ya muziki wa Injili ilivyo kwa sasa. Sasa hivi tunaona kuna aina ya muziki ambao uko kwenye current performance na tunaona baadhi ya waimbaji ambao walikuwa hawafanyi pia sasa hivi wanatafakari namna ya kuja kuifanya. Kwako tutarajie lini kuiona kazi ya live ama mpango kazi kwako kuhusiana na live performance ukoje?
Yeah. Live, kuimba live sio kitu. Kwanza kwani kwenye kule tunakoimba, si tunaimba live jamani?
By the way.
Si tunaimba live. Live unajua kinachokuja ugumu ni gharama.
Ni gharama.
Ni gharama.
Okay.
Kwa sababu kumbuka unapoimba live lazima uwe na waimbaji walipe. Lazima vyombo, yani makamera, manini, mavitu vingi pale, speaker, yani kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha uweze kuimba live.
Ndio.
Sasa kwa hiyo sasa hicho ndio kitu ambacho kinashindwa watu wengi. Lakini si wote tutaimba live jamani. Kuna wengine tumeitwa kuimba hivyo, watupokee hivyo.
Mimi na swali langu moja hapo. Na tumefika sehemu nzuri juu ya muziki, kuna utofauti gani uliopo kati ya muziki wa live yo? Lakini unafikiri pengine kuna utofauti wa mapokeo kwa mtu ambaye anasikiliza akiusikiliza wimbo ambao umeimbwa live na ambao ulifanya ambao aina ya muziki ambao unafanya, nafikiri pia hata wewe.
Unajua live ni kitu ambacho kinatokea pale Moja kwa moja.
moja kwa moja.
Na unaweza ukawa unaimba pale Roho Mtakatifu akashuka akakupa maneno mengine zaidi ya yale ambayo ulikuwa umeyatunga kichwani. Umeelewa eh?
Yeah.
Lakini kurekodi ni kile kitu kilichorekodi studio. Kitakachoongezeka unapoimba ni vile sasa ukiwa na nguvu ya Mungu sasa wewe mwenyewe utaimba maneno yale yale lakini uwepo wa Mungu ndio utakao kuwepo. Lakini kwenye live Mungu Roho Mtakatifu anaweza akashuka na akakupa maneno mengine mazuri. Yaani unakuwa na upana wa kuhudumia watu. Unakuwa na upana wa kuongea vitu kwa sababu havikulimit. Umeelewa eh? Lakini mimi niliye rekodi kama naenda kuimba maana nitaimba yale maneno ambayo yako kwenye hiyo Yes.
script. Sawa. Una mengi ambayo unashare na mimi na mtazamaji pia nafikiri anajengeka, lakini tukizungumza muziki tunazungumza kwa upana sana kulingana na kile ambacho kinafanyika. This time kuna waimbaji ambao wameibuka. Kwako unafikiri aina ya muziki ambao wanaufanya ama utuambie aina ya muziki ambao wanaufanya unakubariki kwa namna gani?
Kuna watu wanatubariki. Vijana, kuna vijana ambao wanafanya vizuri, hata ukiusikiliza wimbo unasikia kuabudu, unasikia kuzama. Wapo. Lakini kuna mziki ambao sasa hivi wanasema kisasa, kisasa.
Wa kisasa.
Kisasa, lakini jamani ukiangalia unajiuliza huu mziki ni wa gospel? Huu mziki ni wa bongo flava? Unajua kuna nyimbo ukisikia unakuta huu ni Diamond.
Mpaka unachoka.
Unachoka kwa kweli hapo. Lazima tufike hatua tujitenganishe. Unajua kitu ambacho nimekiona na nilikuwa naongea kanisani juzi. Nimekuja kugundua sisi tuliookoka tunataka kumezwa na dunia.
Ndio.
Hicho ndio nilichokiona.
Hebu translate hapo juu ya kumezwa kwa aina gani au kwa namna gani?
Yaani sisi tuliookoka tunatamani tuwe kama watu wa duniani. Sio watu wa duniani wanatamani wawe kama sisi.
Ndio.
Umeona hiyo hatari? Kwa tunataka tuimbe, watu washangilie, yani tufanye kama vile dunia inavyotaka.
Ndio.
Yani inavyofanya. Jinsi ambavyo wanavyofanya watu wa secular, na sisi tunataka tufanye hivyo. Lakini Mungu hajatuitia hivyo. Kweli mziki, wanasema mziki ni upi wa Mungu ni upi, lakini ziko tuni zetu jamani.
Sasa.
Iko mipigo yetu. Wewe huwezi ukapiga wimbo wa dunia hapo kaabudu.
Ndio.
Umenielewa? Hata kama naimba taratibu huwezi kuabudu. Lakini nyimbo zetu zikipigwa Unasikia kuabudu, unasikia kumtaka Bwana na nguvu zake, unasikia uwepo. Lazima waimbaji tukae kwenye ile nafasi ambayo Mungu ametuitia. Tusivutwe na dunia. Unajua sasa hivi tunavutwa sana na dunia. Tunavutwa kweli kweli na dunia. Mungu atusaidie sana.
Mimi nina swali hapo juu ya kuvutwa na dunia. Yeah. Kwako umevaa huku unapendeza, Yeah, the way unaonekana kwenye appearance unavutia.
Yeah, sana.
Nataka kukuuliza juu ya unafikiri kuna usahihi ama utajisikiaje ikitokea mtu ambaye anafuatilia muziki wako akafananisha huduma yako na maisha yako? Maisha yako unayoishi. Yani unajisikiaje ama kulingana na kile ambacho tunakiona sasa hivi baadhi ya watu wanalinganisha maisha ya mtu nje ya huduma na huduma yake. Unafikiria imekaa kaje kwako?
Na nikwambie mtumishi wa Mungu, kama unachokiimba kilingani na wewe, uko wrong.
Uko?
Wrong.
Okay.
Kwa sababu huwezi ukawahubiria watu wewe uko tofauti.
Ndio.
Kwa kinatakiwa kwamba unachokifanya kiendane na maisha Unayoishi.
unayoishi. Sasa unawasaidiaje vijana haswa hawa ambao ni new generation ambao this time tuna ukakasi mwingi nje ya madhabahu? Wakiwa madhabahuni watu wanabubujikwa na roho, lakini kitu ambacho kinafanyika, nauliza hivi kwa sababu umetuambia na sasa umetuambia umesharudi kwenye game ama umesharudi kwenye industry ya muziki.
Nimerudi kabisa kwa nguvu zote.
Yeah, kuna ambacho unakifanya. Sasa watu unaweza hauna huo muda ama hauna hilo jambo, lakini ikawa mtu ambaye anafuatia muziki wako akawa anakusubiria uje udisplay kitu cha namna hiyo ili na yeye aanzie hapo kwamba dada Jose kwa ambacho anakifanya, hapana, si ni mtumishi, si ni mwimbaji. Unaona, mtu anaanza kutengenezea question mark kuanzia hapo. Kwako una kipi cha kusema na vijana, lakini pia na wewe pia utueleze kwako umejipangaje kwenye haya?
Mimi hata wale ambao waimbaji ambao walikuwa wananijua zamani, walinijua mimi nilikuwa ni mtu wa namna gani. Niliishi kile ninachokiamini. Niliishi kile nilichokipokea kutoka kwa Yesu. Na hayo maisha kwangu hayajawahi kubadilika. Yani hajawahi kubadilika. Mimi naishi vile ambavyo siku ile ambayo ya mwezi wa 4 mwaka 98 nilikubali kwamba maisha yangu kuanzia leo mimi na Yesu. Hivyo ndo ninavyoishi. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu kwamba na sio waimbaji tu, Na washauri mpaka wachungaji.
watu wote.
Kwa sababu dunia imeharibika. Hata wachungaji wanachokihubiri na wanachokifanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba Mungu atusaidie. Sawa? Mungu atusaidie kwa sababu sisi ni binadamu. Mungu atusaidie kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Bas.
Bas. Waimbaji, imbeni watumishi wa Mungu. Lakini Mungu atusaidie kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Okay, mtazamaji tuko naye moja kwa moja mtumishi wa Mungu na mwimbaji nyimbo za Injili ambaye ni Reverend Josephine Mwalusama.
Mwasulama.
Yeah, Mwasulama.
Mtoto wa Kiela.
Kabisa. Na kuna mengi ambayo pengine hauyafahamu ama hulewe kusikia kile ambacho anakifanya leo. Tupo naye kwenye interview moja kwa moja kupitia Live on Live ya Habari Maalum TV, na tuko kwenye kile ambacho tutamani kikufikie kutoka kwenye utumishi wake, lakini pia kujenga pia kulingana na kile ambacho kinafanyika kwenye industry nzima ya muziki wa Injili. Nataka nikuulize juu ya ambacho kimekuja sasa hivi.
Kabla sabani kidogo, mwandishi uliniambia umevaa huku, umevaa huku.
Ndio.
Hii nayo ni vizuri sana kuizungumzia.
Okay.
Pengine kwamba labda nikivaa hivi basi utumishi haupo.
Ndio.
Unajua, ngoja nikwambie. Kuwa mtumishi wa Mungu au kuokoka sio uchafu.
Sio?
Sio uchafu.
Why?
Umeelewa? Mimi nilichelewa sana kuokoka kwa sababu ya walokole wa zamani walikuwa wanavaa sketi za malinda. Nilikuwa nikiangalia vile nasema, Mimi nafikiri siwezi kuokoka.
Hapana.
Sisi ni watu ambao Biblia inasema kwamba unajua usafi unaanzia wapi?
Ndio. Roho.
Ndani.
Okay.
Kama ndani kuko vizuri, basi kuonekane na nje.
Ndio.
Umenielewa eh? Sawa. Kwa hivyo sio kwamba ukiokoka ndio unatakiwa uwe mchafu.
Ndio.
Ili watu wajue kama ndio umeokoka. Hapana. Lazima upendeze. Kwanza tunamwakilisha Kristo. Wakati mwingine walokole hata tukishuhudia watu hawamuelewi Mungu wetu.
Ndio.
Wanasema kama Mungu ndio huyu, simtaki. Unaonaje hivi nilivyo?
Ndio.
Nikimwambia Yesu anaweza, watu si wanasema anaweza?
Yeah, kabisa.
Yes.
Okay. Kwa hiyo na feel pole kwa the way ambacho Yesu amekiweka ndani yako, si ndio maana?
Yeah.
Sawa. Nataka tuangaze juu ya hii single ambayo imekuja sasa hivi na trendi na ulitujuza mwanzoni. Na inafanya vizuri. Nini ambacho tukitarajie kutoka kwenye single ambayo imetoka na tayari iko ina hit?
Mimi siwezi kusema tutarajie nini. Ni watu tu wabarikiwe nayo.
Hilo tu.
Wabarikiwe nayo, iwasaidie, kwa sababu nimeimba vitu ambavyo ni maisha yangu. Nimekwambia mimi kila ninachoimba ni maisha yangu. Wewe wimbo unasema sijafa waambie nipo.
Nataka tupige kapela kwanza hapo.
Sijafa waambie nipo. Sijafa mwana wa Mungu waambie nipo, naishi kwa neema. Mmetembea kwa waganga wengi, mmezunguka kwenye viringe, mmetembea kwa wafuga majini ili muharibu hatima yangu. Hamkujua nalindwa na Mungu, hamkujua nalindwa na Mungu. Ametangaza mwisho wangu tangia mwanzo.
Amina.
Ametangaza mwisho wangu tangia mwanzo. Oh, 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 oh. Hamkujua. Mimi wakati nimefungua kanisa Airport Karakata, nilifungua katikati ya watu fulani, sitaki kuwataja.
Ndio.
Huku walikuwa watu fulani wa aina moja, huku wa aina moja, hawakutaka kanisa liwepo pale.
Ndio.
Kwa nilipigwa vita ya kila aina, ilipigwa vita ya rohoni. Wakaona imeshindikana, wakaja ya mwilini. Kwa sasa walivyotuma vitu vyao, wakaenda kwa jirani wakasema huyu mama yupo. Na wiki hilo nilikuwa nimepata ajali na gari yangu mara 4 kwa wiki moja.
Mara nne.
Mara nne. Lakini sikuchubuka wala gari yangu iliumia tu kidogo. Yani ilikuwa ni tafrani. Sasa wakajua tumemmaliza, wakaenda kwa jirani. Wakamwambia huyo mama, mchungaji wapo yupo bado? Yule jirani akanipigia simu akasema, mchungaji upo? Nikasema nipo, mimi niko Kibaha.
Ndio.
Akasema, hao watu wamekuja kuniuliza wana maana gani, kuna kitu wamekufanyia. Nikamwambia mtumishi, ni kweli, lakini Mungu ameniepushia. Nimepata ajali mara 4 wiki hii, lakini Mungu ni mwema, niko salama. Kwa hiyo nikamwambia waambie nipo. Yaani ndio waambie hivi, waambie nipo. Sasa nilipowaambia waambie nipo, Ndio ukaja wimbo sasa.
ukakumbuka sasa.
Nikasema kumbe inawezekana kuna watu wengine pia wanatafutwa kama mimi, lakini wanasevu kwa sababu tunaye Mungu. Acha niwaimbie huo wimbo.
Sawa sawa.
Kwa nikaimba huo wimbo. Sijafa waambie nipo.
Okay, sijafa waambie nipo.
Yes.
Na kwanza nikupongeze.
Amen.
Yeah, nikupongeze kwa sababu nikana kwamba karibu albamu zako zote na pamoja na hii ambayo umeitoa sasa hivi zinaweza zikawa zinaishi kwenye kile ambacho umetujuza kwamba pengine zinatokana na uhalisia wa maisha yako ambayo unaishi. Pongezi kwa hilo.
Asante sana.
This time tunaongea na mtu ambaye anahudumu kwenye njia ya uimbaji lakini pia ni mtumishi wa Mungu kama mchungaji. Haya mambo unayahandle vipi?
Na yaendo kwa sababu sio muda wote nakuwa niko nachunga tu, nachunga tu. Ninapanga mambo yangu. Kwa mfano mimi nina tabia ya Jumanne, Jumatano na kuwepo kanisani na Alhamisi.
Ndio.
Kwa sababu napenda kufanya pia deliverance, kuwaombea watu wafunguliwe. Maana ni kazi alizozifanya Yesu. Yesu alifanya kazi tatu.
Ndio.
Alihubiri, alifundisha, alifungua watu. Kwa hivyo nafanya hivyo. Kwa siku ya Ijumaa nakuwa free, huwa naendaga kurekodi mara nyingi sana siku ya Ijumaa.
Ndio.
Jumamosi nakuwa free kwa muda fulani, baadaye nakuwa nakuwepo kanisani kuandaa ibada ya Jumapili. Lakini Jumatatu huwa nakuwa free kabisa. Ni siku ambayo mimi napumzika. Kwa hiyo napata muda.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiki ambacho nakizungumza kwako hakikupi changamoto kwenye kujieleza mbele za watu, una kwamba unahudumu kwenye uimbaji, unahudumu kwenye uchungaji?
Yeah. Hakinipi shida kujieleza, najivunia hivyo vitu, maana ni vitu very muhimu sana kwenye maisha yangu. Mimi napenda uchungaji na upenda, kuimba napenda, kwa sababu hivi vitu vyote vile vinaniweka karibu na Mungu, kwa navipenda.
Okay.
Kwa sioni ugumu kujitambulisha kwa watu. Naambia mimi ni mchungaji. Yeah. Na mtu akiniita ajue kwamba amemuita mchungaji. Kwa hiyo nayo ni nzuri kwa sababu mimi ukiniita nina vitu karibu vitatu ambavyo naweza nikafanya kwenye kanisa lako. Sawa eh? Mimi pia ni mwinjilisti.
Ndio.
Nahubiri mikutano ya nje. Kwa hiyo nikija kwako naweza nikaimba, nikafundisha semina, lakini pia nikakufundishia mahusiano.
Ndio. Ukajenga watu.
Nikajenga watu.
Okay.
Unajua makanisani tumeweka sana nyuma mambo ya mahusiano.
Ndio.
Tumeweka nyuma sana mambo ya semina za ndoa, lakini ndoa tumesahau kwamba ndo kanisa.
Sawa sawa.
Kama ndoa hazijakaa vizuri hakuna kanisa.
Ndio.
Yes.
Nataka tugusie hapo kwa ukubwa kwa sababu tunaongelea kitu ambacho kiko very sensitive kwenye maisha ya watu ndani na nje pia ya kanisa. Ukizungumzia mahusiano, kwako kipi ama kilikusukuma ni nini juu ya kuamua kulivalia njuga hili swala katika kusaidia vijana, lakini pia mathalan jamii nzima kwa ujumla?
Na nimelivalia njuga sio kitoto.
Ndio.
Nimelivalia njuga na sasa hivi natamani sana nisaidie vijana sana ambao sasa bado hawajaingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano, yani mahusiano ni maisha.
Mahusiano ni maisha.
Tuseme katika maisha kama ni 100% basi mahusiano yako kama 80.
Okay.
Ili vitu vingi vifanikiwe, kazi ifanikiwe, kanisa lifanikiwe, dunia ifanikiwe, ni watu ni ndoa zikikaa vizuri.
Okay.
Umeelewa?
Zikisimama.
Zikisimama utaliona kanisa, utaliona taifa, utaona everything.
Yeah.
Utaona utendaji wa kazi maofisini vizuri, kama vitu mahusiano yamekaa Vizuri.
vizuri.
Kwa hiyo mimi nimevalia njuga. Kwanza Mungu aliniambia miaka ya nyuma kama 2010, aliniambia utakuwa mpatanishi wa ndoa.
2010.
2010. Yaani nikajiuliza nitakuwa mpatanishi wa ndoa kivipi?
Ndio.
Lakini nikiwa binti wakati nimeokoka, vijana wengi walikuwa wanakuja kwangu wanaambia, dada, nataka kumwoa fulani, unamuonaje? Sasa mimi nilikuwa najuza, mimi mwenyewe sijaolewa, lakini watu wanakuja wanaomba ushauri, na ndoa nyingi tu pale niliwashauri zimefungwa na sasa hivi zinaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo nina jicho la kuona kwamba huyu ni mtu sahihi na huyu sio mtu sahihi. Jicho hilo ninalo. Mungu amenifundisha, hata mwenyewe ninafundisha mambo ya ndoa mpaka saa zingine najishangaa, hivi nimetoa wapi hivi vitu? Ni vile Mungu tu alitaka mimi niwe kwenye pati hiyo ya kufundisha.
Okay.
Kwa hiyo natamani kuona vijana sasa wakijua namna gani wanaweza kupata mwenza mzuri ambaye hata akiingia kwenye ndoa atafurahia ndoa. Unajua vijana sasa hivi, nilikuwa naongea na kijana asubuhi hapa, ananiambia mimi kuata naogopa. Nikamwambia kwa nini bwana, ndoa nzuri? Mimi nina enjoy, na enjoy, na enjoy.
Yeah.
Na kitu kingine kilichonisukuma, ninaona ndoa nilivyokuwa mchungaji pia naona jinsi ambavyo ndoa zilivyo hovyo, yani zimekaa vibaya. Unaona unavyoweza kushauri ndoa, utakuta mtu ameingia kwenye ndoa hamjui yule dada vizuri, yani wamekutana tu ghafla, hawana yani hajamjua. Vijana nao wamekuwa waongo, utakuta anamwambia vitu vingi kumbe hata hana. Wanapofika kwenye ndoa, ndoa haikai, inavurugika. Nao walioingia kwenye ndoa hawataki kukaa kwenye nafasi zao. Baba anataka naye asikae kwenye nafasi, baba mama naye hivyo. Kwa yani kumekuwa na hii ya Beijing imekuwa imeleta shida sana hii, yani utandawazi, yani haki sawa. Jamani, haki sawa, lakini watumishi wa Mungu, haki sawa mume, Biblia imesema kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Biblia imeongea kabisa kwa habari ya mke na mume. Na kila mtu Mungu amempa majukumu yake. Anasema mwanamke kazi yako ni kutii. Mwanaume kazi yako ni kupenda. Mwanaume kazi yako ni kuleta mahitaji. Mwanamke kazi yako ni kuzaa. Watu kama watafika wakakaa kwenye kila mtu kwenye nafasi yake, ndoa ni paradiso.
Na zitapona.
Zinapona.
Sasa.
Ni paradiso ndogo. Kwa nini? Naona mimi ninavyoishi na mume wangu, mimi mume wangu ni rafiki yangu.
Yeah.
Ni rafiki yangu, yani ni rafiki yangu.
Ambaye unaweza kushare naye chochote.
Yani kila kitu, yani mimi ni rafiki yangu, yani yule ni rafiki yangu.
Ninakuelewa.
Yeah.
Yeah. Okay. Sawa. Nataka tumalizie kwa hili. Tuanzie na huduma ya uchungaji.
Yeah.
Huduma ambayo unaichunga inapatikana wapi, lakini pia na yapi ambayo yanafanyika pale kwenye ile huduma yetu?
Okay. Mimi nina kanisa pale Kibaha picha ya ndege.
Ndio.
Lakini pia na kanisa langu lingine ambalo nilifungua hapo muda sio mrefu sana kama miaka 3 iliyopita, liko airport ambapo nimemweka binti yangu anaitwa Glory, ndio yuko anachunga hapo na nadhani Jumapili hii nitakuwepo hapo.
Ndio.
Huduma tunazozifanya, mimi napenda kufundisha neno. Neno. Sina huduma nyingine zaidi ya kufundisha neno.
Ndio.
Na kuwafungua watu kwa jina la Yesu. Watu unajua mtu ukimhubiria wakati yuko na shida hapokei.
Okay.
Lakini pia napenda kuambia vijana kufanya kazi. Ni mtu ambaye napenda kuwa motivate vijana.
Ndio.
Kwamba bwana, hatuishi kwenye kuomba tu. Ukiomba tu hapa vitu havitadondoka.
Ndio.
Mimi napenda mshirika wangu nimfundishe namna ya kutafuta pesa. Nimfundishe namna ya kumtumikia Mungu.
Yeah.
Juzi nilikuwa nasema kwamba maisha, yani mafanikio ya mwilini yanaanzia rohoni. Kile unachokiona kilianzia wapi? Huko ndani kwenye roho. Rohoni Kwenye ehe.
Kizo.
Kwa hiyo kitoe sasa nje.
Ndio.
Alafu kiweke kwenye utendaji.
Yeah.
Manake walokole tunaonekana kama vile ni hatuna kazi, tunazo kazi.
Ndio.
Lakini ni vile tu vijana kuambia kwamba jamani, tutasali, Tutaomba, tutaenda kufanya kazi.
Sawa sawa.
Tutaomba, tutaenda kufanya kazi. Mimi nawaambia wanangu pale, naruhusu uingie maskini, lakini siruhusu ukae humu ndani ukiwa maskini. Maskini huna mikono, huna miguu, unayo, unalala kanisa, unaomba toka asubuhi mpaka jioni, ufanyi kazi? Hapana, watu wafanye kazi. Hicho ndio mimi napenda kuwapa watoto wangu.
Okay, ukifika picha ya ndege, mimi nafahamu picha ya ndege, lakini nikifika pale picha ya ndege nafika fikaje kanisani?
Yaani sasa ukifika picha ya ndege, unaiona picha ya ndege ile kituo kile, Unashuka hapa kituo kimoja kinaitwa Sheli.
Ndio. Okay.
Utakuta bango langu moja kubwa sana pale. Alafu mkono wako ule ule ukitoka mjini wa kulia utaona kuna barabara.
Ndio.
Utafuata lile bango ambalo linakuelekeza, tukifika mbele tena unapata bango. Lakini mimi pale Kibani mtu najulikana sana.
Maarufu.
Kabisa.
Okay.
Ukifika tu pale Sheli ukisema naenda kwa mchungaji Mwasulama, wanakuleta mpaka kanisani.
Kwa mchungaji Mwasulama.
Yaani hata ukisema umesahau jina ukasema nipeleke kwa mama mwenye bango hili, wanakuleta kwa sababu pia pale kuna shule pia pale.
Inakuwa rahisi.
Kwa wanakuleta.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huduma ya uimbaji sasa hivi tunaona ina matokeo chanya kulingana na ukuaji wa utandawazi. Huku kwenye majukwaa ya kijamii tunakupataje?
Labda niachilie namba zangu.
Okay.
Ya, mtu akinitaka, unanitaka nije nikufundishie kanisa lako, mambo ya mahusiano, mambo ya wanandoa, nitakuja. Ukinitaka nije nifanye semina, nitakuja. Mungu amenipa neema. Ukitaka nije niimbe tu, nitakuja. Mawasiliano yangu ni 0652.
0652.
Yes, 72.
72.
76.
76.
76.
76.
Narudia.
Yeah.
0652.
0652.
72.
72.
76.
76.
76.
76.
Lakini ukitaka kunijua zaidi, ingia kwenye YouTube, andika Rev Josephine Mwasulama.
Ndio.
Utanikuta huko, utakuta mahubiri yangu, utakuta nyimbo zangu za kutosha kabisa. Lakini pia nina akaunti nyingine kwenye YouTube ambayo nimeifungua hivi juzi kwa ajili ya kurusha tu mambo yangu ya wanandoa na vijana mahusiano, ambao naandika, maana vijana wenyewe ndio wamenipa hilo jina Mama wa Vijana Tanzania.
Ndio, Mama wa Vijana Tanzania.
Mama wa Vijana Tanzania, unanikuta huko na utakuta vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunamwachaje mtazamaji?
Mtazamaji tunamwambia hivi, nina wimbo mwingine mpya ambao ukitoka ukipita huu kidogo unakuja mwingine unaosema naiona ng'ambo yangu.
Karibuni.
Karibuni.
Naiona, naiona?
Naiona ng'ambo yangu.
Kionjo basi kidogo kwa dakika moja.
Pamoja na zoruba naiona ng'ambo yangu, pamoja na mateso naiona ng'ambo yangu, pamoja na majaribu naiona ng'ambo yangu, pamoja na masimango naiona ng'ambo yangu, naiona ng'ambo yangu ya heshima, naiona ng'ambo yangu ya baraka, naiona ng'ambo yangu ya heshima.
Sawa.
Hiyo ndio nyimbo yangu itakayokuja.
Very soon.
Pamoja na mateso, pamoja na masimango, pamoja na majaribu. Lakini lazima usiangalie majaribu, wewe angalia ng'ambo. Kwa sababu Mungu ametukusudia kutufikisha kwenye hatima zetu.
Amina.
Yes.
Nashukuru. Na kwa kumalizia, kama una lolote kwa mtazamaji tuweze kung'atuka hapa.
Mimi naomba tu rafiki yangu, mtumishi mwenzangu, kama unanipenda basi nenda tu pale YouTube, subscribe please, ili uweze kuona vitu vyangu vingi. Nenda kwenye YouTube ya Rev Josephine Mwasulama, nenda kwenye YouTube ya Mama wa Vijana, utakuta kule mambo ya mahusiano. Jiunge tu, jiunge tu, ili kila ninachorusha kitakusaidia. Na vijana, msiignore hichi kitu ambacho nafundisha. Nenda hakikisha unajiunga ili uweze kupokea kila ninachorusha, kwa sababu mimi narusha vipindi kila wiki mara mbili, kila wiki mara mbili. Yaani nimejipanga, nimejipanga.
Una mkakati.
Nina mkakati, maana nina studio yangu ya kurekodia pale. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha vijana wangu hawapotei, kuhakikisha wamama wanakaa vizuri kwenye ndoa zao. Kuna wengine waliingia kwenye ndoa hawakupata vitu sahihi, hawakufundishwa. Vijana sasa hivi unakuta wanabebana tu, mtoto hajafundishwa. Unajua wakati mwingine tunasema wanafanya vitu tofauti kwa sababu hawajajua.
Okay.
Lakini sasa nataka ni kule sasa ndo utajua, na ukawa mke sahihi na ukawa mume mzuri na ukawa baba mzuri wa baadaye. Mungu akubariki sana.
Amina. Mtumishi, mimi nashukuru sana.
Asante.
Na karibu tena Habari Maalum TV.
Asante.
Amina.
Nashukuru sana.
Okay, mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia na kama ambavyo ameweza kujitambulisha awali kwa majina ya Reverend Josephine Mwasulama, na tumekuwa naye hapa toka mwanzo wa interview hii mpaka kufikia hapa tamati ya Live on Live kwa siku hii ya leo. Lakini nikusihi tu kwamba kama ambavyo ameweza kujieleza kwa majina yake, unaweza ama una nafasi ya kumfuata katika mitandao mbalimbali ya kijamii au kupitia namba ambazo hapo chini ya runinga yako pia zinapita. Unaweza kumtafuta kupitia nambari hiyo, kupigia moja kwa moja na ukawasiliana naye pengine kwa masuala ya kiroho, lakini pia masuala ya mahusiano sambamba pia na huduma ya uimbaji. Hayo yote utayapata kutoka kwa Reverend Josephine Mwasulama. Jina langu mimi naitwa Manuel Paul E to the E kwenye Live on Live ya Habari Maalum TV. Usiache kutufuatilia YouTube pale, andika Habari Maalum TV, lakini pia kule Instagram andika Habari Maalum TV, sambamba pia na kule Facebook andika tu Habari Maalum TV. Live on Live today tunaishia hapa.
Sijafa, waambie nipo. Sijafa, mwana wa Mungu, waambie nipo. Sijafa, waambie nipo. Sijafa, mwana wa Mungu, waambie nipo. Naishi kwa neema. Mungu wangu, nauliza kwako. Mungu wangu, nauliza Atanilinda, kasema mwanangu hautakufa. Ameniambia lala, lala mwanangu, lala, lala mwanangu, lala, pumzika mwanangu, lala, niko kwa ajili yako na kulinda. Lala mwanangu.